ACT Wazalendo, ACT Wazalendo. Wazee, salamu alaikum. Mumeambiwa mengi na inayonihusu mimi. Ni kweli nimeanza siasa muda mrefu na sasa ni miaka kama 30 na zaidi. In fact nimeanza siasa tangu darasa la 10, 1967. Wengine hamjazaliwa. Na ndugu zangu, nimefika stage nimekomaa kwa sababu lile nililofundishwa wakati huo nililiamini na nikawa ndo dira ilonifanya nikawa tayari kupata tabu zote nilizopata. Nisingeanza kutaka kutoa maisha yangu hapa, lakini we kila unachokijua cha kuweza kufanywa mtu aogope, mimi nimeshafanyiwa. Lakini bado leo baada ya kustaafu bado niko Dar es Salaam, nimekuja shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa mara nyingi humo ninamozungumza huwa nawaambia kwamba cha msingi kilichofanya tudai uhuru wa Tanganyika na kule Zanzibar yakatokea mapinduzi ni kwamba kulikuwa na kikundi cha watu wachache wageni wakawa wanaitwa wakoloni. Hilo mnalijua. Na kule kwetu Zanzibar kukawa na kikundi cha watu wachache wanaitwa masultani Waarabu. Viongozi wetu waliokwenda kupambana tukadai uhuru wakasema tunataka tujitawale wenyewe. Ili lishikeni sana hili. Tunapigania uhuru ili tujitawale wenyewe, tujitawale, kuwe hakuna mgeni. Miaka 60 sasa hakuna Mngereza anaowatawala wa Tanganyika, yupo? Kule Zanzibar miaka 60 sasa baada ya mapinduzi hakuna Mwarabu, tunajitawala wenyewe. Pandu, Joni, Asumani, Malecela, Warioba, tunajitawala wenyewe. Sasa tunajitawala wenyewe, ndio hivi, ndio hivi jamani. Mitaa 52 unaniambia we humo, we humo, mie nimetolewa na Mwarabu siwemo. Oha. Tunasema tunajitawala wenyewe, lakini miaka 60 tunalia njaa. Miaka 60 nyumba moja ya Dar es Salaam wanatoka watu 60 kama panya. Miaka 60 Dar es Salaam munakunywa maji ya kisima, munajitawala wenyewe. Tumesema tunataka demokrasi, uchaguzi wa vyama vingi. Umeweka utaratibu ili uwe mgombea ujaze fomu hii, najaza kama ulivyotaka. Bado unaniambia hufawi. Anayefaa babako.
Ndugu zangu, nimemwambia pale Riziki kwamba naogopa nsifunguke. Naona aibu, mimi naona aibu. Na haya naokwambieni kwamba naona aibu. Nimeshamwambia Samia juu ya uso wake, nishamwambia usoni juu ya uso wake, nishamwambia Kinana juu. Naona aibu. Hivyo ndio kujitawala kwenyewe hivyo Afrika. Ndio huku. Tumewaondoa mabwana kwa sababu babu zetu walifanywa watwana. Wanakuja sasa waungwana wa Kiafrika wanakuwa mabwana wetu. Ndio yale yale. Thumma kafaru thumma amanu. Sasa mnaposikia naona uchungu ni kwamba naona aibu kwamba mimi ni kijana wa Kiafrika niloambiwa kwamba uhuru ulidaiwa kizazi chetu kiishi maisha ya maana. Leo anapewa bunduki mtoto wa Kiafrika, mtoto wa kimaskini anampiga bunduki mtoto wa kimaskini. Tunauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya madaraka. Tumesahau kwamba madaraka ni ya wananchi, na Nyerere hakudai uhuru kwa ajili yake, alidai uhuru kwa vijukuu vya yetu sisi ambao ndo sisi. Leo vijukuu vinapata shida kama kwamba Mngereza angalipo, kama Mwarabu angalipo, rangi tu ndo imebadilika. Sasa mimi ninachosema kinachotupa tabu ni kujitambua. Tunahitaji ndugu zangu kujitambua. Mimi najitambua, mimi najitambua, na wewe nataka ujitambue kwamba wewe ukiamua wewe hakuna kitu mbele yako. Nitakupeni mfano hapa, maana kofia hii mnaiona, mimi ndo ninayesema navaa, mimi ndo nilosema nivae mimi. Sasa kachukueni jeshi waje wanambie nivue, watanishika kwa nguvu. Maadamu sijataka kuivua sivui. Mumenifahamu? Wewe unaonitizama, unapokwenda kupiga kura, wewe ndo unaosema natia kura hii, bwana haramu, nimechoka na CCM. Juzi sende sana, juzi nilikuwa mahali ikaja hoja hivi, mwisho ikaingia wema na uovu, na mie nipo basi, mdomo unaniwasha. Nikaambia, mnajua kwa nini kuna wema na uovu? Ndio Mungu alivyotaka watu wafanyiane wema, wasifanyiane uovu. Lakini si wema tuna uovu, ndugu zangu. Mungu amejalia, amejalia Mungu, si mimi. Kila kitu duniani kaviumba viwili viwili, wema, uovu, juu chini, kulia kushoto, kweupe giza. Haya tunayaona, macho mawili, pua mbili, domo, mashikio. Mimi Muislamu si shehe kama kina Biriziki. Aya ya 36 ya surati Yasin, Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitu fil ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Kila kimoja ni viwili viwili mpaka nafsi yako.
Nafsi yako ndio inaosema sasa navaa kofia, sasa navua. Nafsi yako ndio inasema mwezi wa Ramadhani sitakula. Kakuzuia nani? Unaweza kumwambia bi mkubwa, nipikie ugali huko nile, ukaupiga ugali ndani, ukafuta mdomo, inapigwa Allahu Akbar al-asiri, unakwenda uswali. Nani anayejua kwamba umekula ugali hukufunga? Ni nafsi yako imekubali kwamba mimi Ramadhani sitakula. Tunaelewana? Wewe unakwenda kupiga kura, wewe ndio unaosema mimi siitaki CCM, ni wewe. Huko ndo kuzinduka. Sasa nyinyi mumeachiwa mitaa miwili, itakuwa miujiza mitaa hii msishinde, itakuwa miujiza kura muzipoteze, itakuwa miujiza musende kupiga kura, maana miaka mitano migumu itakuja tena. Tumefahamu? Kwa hivyo mimi ninachoweza kukwambieni, kapigeni kura. Serikali ya mtaa ndio serikali kuu kwenu. Hamuijui nye serikali ya milamila, yule mkuu wa mkoa hamuijui. Munayoijua ni serikali ya mtaa. Munayemchagua ni Joni, ni Pandu, ni Hasani. Munaweza kumwita wakati wote mkamwambia shika adabu yako. Serikali ya mtaa ndio ufalme wenu. Serikali ya mtaa ndio mnaweza kuambia hatutoi kodi hiyo kubwa, kwa sababu mliyemchagua ni yule ambaye mumemtaka. Serikali ya mtaa ndio ufalme wenu. Tafadhalini, kila mmoja amesema hapa, muwe wa maajenti wa kumwambia kila mtu twendeni alfajiri baada ya swala, kila mmoja amgongee mwenzetu, bwana we twende, twende bwana, toka bwana, toka twende. Kila mmoja wetu mushinde kwa kishindo, halafu mushinde kwa kishindo, halafu mnyang'anywe, mtakuwa nyie mumunya. Mnalijua mumunya? Nalijua lile kama boga lile. Mukishinda hamwezi kunyang'anywa, lakini tofauti kura mbili, CCM anaibadilisha mwa, anakwambia nikashinda hiyo. Wewe wake hakuna kulalamika bwana. Mulalamike baada ya kutangazwa. Tumeelewana? Sasa ninachojaribu kusema nipate kuwaita hawa ni kwamba tuna wajibu wa kupigania haki zetu, si kwa sababu ya kutaka fadhila za CCM. Ni wajibu wetu. CCM wamechukua madaraka kwa nguvu, watoweni kwenye madaraka kama hawataki kwa nguvu. Na mimi naomba kuitaharisha CCM. CCM sifanye mchezo, mkajiona mna bunduki, mkaona mna polisi. Watu siku wanaosema yamewachosha hawana bwana bwana, hawana kiongozi bwana. Ikishakuwa ukweli umeeleweka, watu watakuja, mutawapiga, wengine watakuja, na mifano hai ipo. Mimi huwa sipendi kusema siasa za kimataifa. Hamas wa Palestina miaka 75, ndugu zangu, 75, wanapigwa, wanakufa, wanafungwa, miaka 75 wamejaa kifuani.
Tarehe 7 Oktoba mwaka jana wakasema potelea mbali. Waisraeli mpaka leo roho zinaenda juu. Kwa sababu gani? Na wao wanakufa. Oha. Hakuna asiyokufa dunia hii, hakuna. Sasa watu watapofika steji wameshindwa kuleta mabadiliko kwa karatasi, wakija wakisema imetosha, hakuna asokufa. Mungu asitufikishe huko. Kwa hivyo CCM, kiburi chenu hicho, madaraka si yenu, madaraka ni ya watu. Na kubwa ninalokuambia, tuzinduke, tujitambue. Kila mwanadamu ana nafsi inayosema ndio na ana nafsi inayosema sio. Kauli yako ni rahisi kusema nimechoka na uongozi huu, nataka uongozi wa ACT. Na bahati nzuri kama alivyosema mwenezi, ACT ni chama pekee kilichotayarisha ilani. Ilani hii, mambo yaliyokuwemo humu, tunategemea viongozi mtakaowachagua watayatekeleza. Ilani hii chapter ya kwanza inazungumza viongozi. Viongozi waweje, waheshimu watu, wawasikilize, wafanye haki. Ilani hii inazungumza mambo ya uchumi. Ilani hii inazungumza usalama wa raia, watu kukamata wakapigwa mitaani kama kuku yaishe. Ilani hii inazungumza uchumi, uchumi maskini, ajira hakuna, watu wanajitafutia riziki alafu wanazuiwa, kodi tupu. Ilani hii inazungumza maslahi ya jamii. Ilani hii inazungumza jinsi ya kuondoa umaskini. Na moja linalotupa shida ndugu zangu ni kwamba umasikini CCM wanaitumia kama silaha. Ndio ile alosema mama nani kwamba unapelekewa kanga, unapewa kanga mama na shilingi 10,000, ati unatia udhu unamwombea dua alokupa shilingi 10,000. La, amekuja kukumaliza wewe, unamswalia apate baraka zipi? Tusikubali umasikini ndio unaotupa tabu hizi. Hatuwezi kutoka kwenye umaskini kama CCM haijatoka madarakani, na kichama kitachoweza kuitoa CCM madarakani ni chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo ndugu zangu, nawapa moyo kwamba tusimame, tujitambue, twende tukapige kura, tuwashawishi kila mmoja wetu, hiyo mitaa yetu miwili tuliopewa tuongoze ACT na tuonyeshe tofauti na hiyo mengine ambayo wameilazimisha.